I mean, of course miongoni mwa tukio kubwa ambalo nimelifanya nafikiri kwa mwaka huu ni tukio hilo, lakini pia nina tukio kubwa zaidi ambalo nitalifanya zaidi, kubwa zaidi ya hili. Kwa hiyo pia watu wangu ambao wana support cutting master wakae wakijua kabisa kwamba bana kuna jambo jingine kubwa zaidi pia bado nitaendelea kuhitaji support zao, japokuwa wanaendelea kunisupport kwenye kunyoa, kuja kufanya, tunafanya biashara na watu wengi, wanakuja wananyoa, wanapendeza. Na nafurahi wengi walikuja kwenye anniversary yangu ya kutimiza miaka 10 ya ndoa yangu. So ni kitu kikubwa. Haikuwa rahisi kuwakusanya watu zaidi ya 400 sehemu moja, maana jambo lilikuwa lina watu zaidi ya 400, alafu watu wote walikula, alafu watu walisaza sana, yani walikunywa, kila aliyokuwa amebarikiwa kunywa chochote alikunywa. Alikunywa maji alikunywa mengi, alikunywa mambo yetu yale ya mvinyo alikunywa mengi, hivyo nanielewa sijui. Kwa hiyo Mungu alibless kwa nafasi yake, alhamdulillah, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Alibless, kila kitu kilikaa hivi kwa sababu tulienjoy. Ilikuwa ni siku kubwa, ilikuwa ni siku nzuri na ilikuwa ni siku ya kipekee kweli, kama ambavyo ilivyokuwa inajitangaza kwamba ni siku ya kipekee. Nashukuru pia waandishi wa habari wengi walikuja. Nashukuru sana ambao walisupport kwa namna moja au nyingine. Pia hii ni interview yangu ya kwanza tokea nimemaliza kufanya anniversary yangu, kwa hiyo sikupata nafasi ya kuwashukuru watu. Nafikiri nitumie pia fursa hii niwashukuru pia zaidi zaidi wale ambao tulijumuika nao kwa pamoja kwa ile siku, waliacha kazi zao wakaja kwenye anniversary ya Cutting Master. Kuoa mjini Dar es Salaam, yani tupo Dar es Salaam miaka 10 ya ndoa, alafu tupo Dar kama mwenye alivyosema, sio poa. Mwanangu wewe nenda kasimu chako ndui ndui nini? Bwana, sio kitu kidogo. Kwa hiyo nishukuru sana wote waliosupport, kwa wale ambao walisupport pia kujoin, kufuatilia, niwashukuru sana. Yaani hata kama ukutoa mchango wako hata shilingi 100, mimi nashukuru kwa sababu wewe ni sababu ya mimi kuendelea kuwepo, kwa sababu wewe ni miongoni mwa watu wanayejua habari zangu na unazitangaza habari zangu vyema, kwa sababu hakuna chochote kibaya ambacho kilichotokea ile siku.
Mara nyingi kwa haraka haraka watu wengi wanafikiria labda mtu akiwa anafanya kazi za saluni labda atakuwa anapitia vishawishi na mambo mengine ya ziada. Hii kwako unachukuliaje Cutting Master?
Yaani vishawishi kila mahali ipo mzee, hata kama hata unamuona yule anayesagisha ule mchana kutwa yupo na unga kichu, yani ana unga ametapakaa unga anasagisha mashineni pale hivyo, anaelewa. Yeye pia ana watu wanaompenda hivyo, anaelewa sijui yani vishawishi vipo na yeye yule pia ana hivyo, anaelewa sijui. Hakuna sehemu ambapo hamna vishawishi. Kwa hiyo ni wewe tu na akili yako. Kama tungekuwa ni vishawishi basi tungesha kufaga zamani sana, kwa sababu mimi nimeanza kudeal na watoto wa kike miaka mingi sana iliyopita, unanielewa? Before hata sikuona na mke wangu, nilikuwa mimi cycle yangu ni mzunguko wa wanawake ni zaidi ya miaka 10, kwa sababu mimi kwenye kunyoa tu mimi nimeanza kunyoa 2009. Ukipiga mahesabu 2009 mpaka leo, 2009 kuna mtu alikuwa bado anafuta kamasi hivi. Hivyo anaelewa sio mzee? Yani tumeanza hii kazi zamani sana, yani sio leo wala jana. Kwa hiyo kwenye mazingira yetu ya kusema kwamba kuna vishawishi, of course vishawishi vipo, lakini tunajaribu kuviepuka. Ile ni miaka 10 bila kuchiti bro. Mimi sijawahi kumchiti mke wangu tokea nimemuoa.
Nzuri sana.
Asante sana.
Labda ukaribu wako na Muba kinyozi, maana maneno ya chini chini yamekuwa ni mengi kwamba Muba na Cutting Master kuna pengine huenda kuna vita hapa, kwa sababu wewe ndio ambaye umeshika numbers kubwa nchini Tanzania kwa ujumla, maana
Muba wewe Muba ni nani wewe unamaanisha? Muba yupi?
Muba wa Mkasi.
Wanamuongelea wale ni mabraza, tuwape tu heshima zao kama mabraza. Lakini tusiseme tu kwamba mimi yani tena mimi nishindane na Muba. Wale nilikuwa nawatizama kama role model wangu zamani kipindi hicho. Kwa hatua niliopo bro mimi sasa hivi ndio wao wananitizama mimi, yani wao ndio wanaiga mimi. Pia kuna watu hao kina Muba nilionaga kuna clip yake moja nimweke sawa, ni brother namfahamu. Nilishawahi kukutana naye nikiwa nafanya kazi kwa Professor J. Kwa hiyo namfahamu. Mimi nishafanya kazi pia na Professor J miaka ya nyuma sana. Muba namfahamu tokea miaka hiyo kwa namna ambavyo namfahamu. Niliona clip yake amesema kwamba oh, si usipake black. Dunia iko kasi bro. Yaani usitegemee hata Bongo Flava za zamani kwani kina P-Funk wanagonga mabiti mpaka leo, lakini kwani kina S2kizzy? Kwa sababu wameswitch.
Yaani kwamba dunia ilivyo sasa hivi watu wanataka vitu vipya. Watu wanataka engo zizingatiwe. Wanataka mtu anyoe kwa nywele gani za Kitanzania hizi, kwamba mtu anyoe alafu asiweke hata black hero. Sasa sisi tumeshawapatia, si kwenye engo yetu si tuko sawa, machambu changu machambu chambu manini. Hivi unanielewa? Ma extension, matoni, mamirija. Yaani huko yani ukiniambia kwenye masuala ya kunyoa, mimi natamba. Yaani natamba popote kwa sababu nafanya kila kitu ambacho unachokijua kinahusiana na nywele. Chochote kinachohusiana na nywele mimi nakifanya. Achia mbali kunyoa tu. Mimi nadili paka na nywele natural ambazo hazina dawa, mimi nadili nazo, sio kunyoa tu. Hivyo unaelewa?
Natural.
Natural hair zile, na hivi zinaitwa ni natural hair, si ndio?
Halisi.
Zile nywele ambazo za namna gani zile? Natural hair hizo. Mimi nadili nazo. Yaani kwamba ni kuna mastaili ya kila aina, kitu chochote kinachohusiana na nywele ya kichwani, lakini elewa neno nywele ya kichwani, msije mkahisi vitu vingine. Ni hivyo.
Kwa hiyo
Alafu uliniuliza kwamba hebu unataka kuniuliza nini?
yes, sawa, okay. Cutting Master, maneno yamekuwa ni mengi katika mitandao ya kijamii na wengi wateja wako wanaonekana kama japo una vijana katika saluni yako, lakini wengi wanatamani wewe ndio uwanyoe. Sasa malalamiko yamekuwa ni mengi kwamba wewe unanyoa ghali sana. Unanyoa vizuri lakini ghali sana. Hebu ondoa utata katika hili.
Wewe ngoja kwanza niweke sawa hili. Unanielewa? Ukisema kwamba wengi wana, of course mimi ndo nyota wa mchezo. Kwa mimi ndo star wa game. Unanielewa? Yaani mimi ndo nyota wa mchezo. Hakuna mtu, unaona Diamond amewatengeneza mastaa wengi kupitia yeye, lakini yeye bado ni Diamond. Unanielewa? Sasa mimi pia nimewatengeneza vijana wangu wengi sana wana uwezo kama wa kwangu hivyo, unanielewa? Mimi zamani nilikuwa cutting master wakati nikiwa nipo Kimara, nilikuwa bado nimeajiriwa kwenye maofisi ya watu. Nilikuwa ni mimi kama mimi, yani kwamba nilikuwa mimi ndo noma, yani kwamba lazima iwe hivyo kwamba wewe mimi ndo noma. Yaani mpaka kesho mimi ndo noma, lakini kuna watu ambao nimeshawatengeneza ili waje wanisaidie. Hivyo unanielewa? Kwa mfano mimi ndo nilikuwa nanyoa tu peke yangu, nitapata wapi hela? Kwa mfano kama muda huu hapa sinyoi, nipo kwa mwanangu Musa hapa, mdogo wangu ujue hii saluni hii, miongoni mwa hao vijana ametoka kwenye ofisi yangu. Hivyo unanielewa?
Na wala huumii kabisa.
Ametoka kwenye Naumiaje? Mtu akifanikiwa nitakuwa ufurahie. Mimi siku nikiona shida ya milioni sinampigia simu kijana wangu.
Maana si kawaida.
Ni CEO mwenzangu sasa hivi.
Mtu anaweza akasema huyu amewezaje kufungua saluni, labda pengine alikuwa ananiibia huyu.
Kawaida. Sasa alikuwa ananiibia vipi? Yaani kwamba unajua mimi uzuri, mimi kila kitu changu kimekaa clear. Kwa hiyo kuna wakati sinaga wasiwasi. Mimi mtu akifanikiwa mimi na enjoy, napenda, nafurahi. Yes, tulikuwa tunasemea kuhusu na swala la kwamba watu niliwatengeneza. Miongoni mwa watu niliwatengeneza pia ni huyu hapo unayemuona hapo nyuma anayenyoa. Na ananyoa, yupo kwenye saluni nyingine, pesa anapata yeye, unanielewa? Lakini mimi na enjoy kama muda huu nipo kwake. Kwa hiyo mwisho wa siku nilishatengeneza brand, nikajitengeneza mimi, nimewatengeneza watu watakao nisaidia. Sasa mtu akija anahitaji kunyoa, mimi ninao vijana 11 ambao wanafanya kazi ya kunyoa, wako pale ofisini. Kwamba sasa hivi hapa nipo mimi niko zangu huku, kazi inaendelea kama kawaida, watu wa kuposti wanaendelea kuposti. Mimi hata page yangu za Instagram similiki mimi. Mimi namiliki page zangu zingine ambazo ni private, si kama ile ya master. Lakini vijana wanafanya kazi, wako watendaji. Kwani wewe ndo mwenye bongo? Wewe sio mwenye bongo, wewe ni mtendaji. Kwa hiyo wapo watendaji ambao tumewaamini wanafanya kazi vizuri, na mimi pia nafanya kazi vizuri. Kwa hiyo ila mimi uwepo wangu mimi ni muhimu, kwa sababu mimi nikikuwepo tu, hata nikikusalimia tu ni baraka, kwa sababu mimi si ndo mwenyewe.
Okay, labda Cutting Master ungetuweka tu, ungeweka bayana kwamba kiwango cha bei cha kunyoa katika cha wewe kama wewe na saluni zako kwa ujumla, kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi. Hebu ondoa utata katika hili, low brief bei zote kwamba mtu akija ananyolewa kwa shilingi ngapi na kwa kiwango gani na vitu kama hivyo. Cutting Master, waeleze wa Tanzania.
Kwani sasa ukiniambia niwaeleze wa Tanzania moja kwa moja kwamba tunanyoa bei gani na nini na nini na nini, hapo tunakuwa hatujatenda haki, kwa sababu kuna watu wanawaomba waume zao pesa za kunyoa. Unakuta bana, naomba nikanyoe, anajua kwamba ananyoaga 3,000 au 10,000 hivi, unanielewa sijui? Alafu ukiwekea bei bayana moja kwa moja inakuwa kama ina catch feeling, au sio? Hivi ni mwongea Kiingereza hapo, ila safi, sijakosea sana. Umeona kwenye mazingira yetu sisi kwenye kupendezesha, sisi pale hatunyoi, sisi tunapendezesha, unanielewa? Na wastani wa hela ili uweze kupata huduma vizuri Cutting Master inaanzia shilingi 30,000. Yaani inaanzia shilingi 30,000. Kwa sababu na huduma yetu sisi sio kunyoa tu. Sisi tunakunyoa wewe, tunahakikisha unapendeza.